Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2025 miladia, ni sawa na mfungo 4 katika mwaka wa Kiislamu 1440. Na tunao wageni wetu kutoka katika nchi ya Burundi, Sheikh Zubair Bizimana na Sheikh Abdul Shakur, walillahi alhamdu, wao ndio watakaokuwa wageni wetu katika muhadhara huu wa mwisho wa mwezi wa 8. Walillahi alhamdu. Pia tunavyo vyombo mbalimbali ambavyo vitashiriki katika muhadhara huu, si vingine ni An-Nusra TV kutoka Burundi, Abdi John TV kutoka Burundi, Amigo kutoka Burundi, Al-Amnu TV kutoka Burundi, pamoja na Qanaatu Sunna TV kutoka Zanzibar, na wale ambao wenyeji katika muhadhara huu si wengine ni Kishki Online TV. Kwa hiyo muhadhara wetu utakuwa mubashara kupitia katika vyombo hivi. Hivyo basi, bila kupoteza muda, nitamuomba katibu wa Sheikh Nuruddin Kishki kwa niaba ya Sheikh ambaye amechelewa, lakini tutakuwa naye siku hii ya leo, aweze kuwakaribisha wageni wetu ili tuweze kuwa nao na wao wajisikie kuwa wapo nyumbani. Al-akh Ghalib falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kwa niaba ya Sheikh Nuruddin Kishki ambaye alitakiwa awepo kwa ajili ya kuwakaribisha mashekh, lakini kutokana na dharura aliyoipata nyumbani kwake kapokea wageni asubuhi hii ambao ameshindwa namna ya kuwaacha. Kwa hiyo kanambia, kaniagiza niwakaribishe mashekhe kwa niaba yake, lakini si punde akimalizana nao atakuja kuungana nasi, tutakuwa naye insha Allah. Akina mama, nafikiri kumbukumbu zenu kama na kumbukumbu vizuri, waanzilishi wa kikao hichi, mwanzo wa kikao hichi kuanza cha kila mwisho wa mwezi, walikuwa ni mashehe hawa hapa, Sheikh Zubair kulia kushoto kwangu na anayefuatia Sheikh Abdul Shakur. Nafikiri mara ya kwanza walipokuja kututembelea kiziara ya kidawa, tukawaalika katika kikao hichi mara ya kwanza, kama mnakumbuka, wakapendekeza wakashauri kwamba tunaomba kikao hichi kisiishie kwetu, kiendelee kila baada ya mwisho wa mwezi. Na ni kweli sisi shekhe kalibeba hilo kwa mikono miwili tokea hapo mpaka hivi leo. Mashekhe, Sheikh Zubair, tokea hapo bana, hichi kikao hakijawahi kusimama mpaka hivi leo. Kikao cha ngapi? Cha 10 na ngapi? Mpaka hivi leo shekhe, ni kikao cha 12. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo akina mama, nawaombeni mfungue masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya kichwa, ili tuweze kupata faida kutoka kwa mashehe zetu hawa. Nina imani wote hapa mnawajua. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, insha Allah tuwasikilize. Baada ya kusema haya, nitamwomba Sheikh Abdul Shakur ndiye atakayeanza kuwasilisha mada yake takribani nusu saa. Baada ya hapo atampisha Sheikh Zubair na yeye atatoa kwa nusu saa. Baada ya hapo tutaruhusu maswali. Shukrani.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume tu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kina mama, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanyisha katika kikao hichi, atukusanyishe na tukutane huko peponi insha Allah. Mada yangu siku ya leo, sababu ambazo zinazopelekea kupatikana kwa talaka. Sababu zipo nyingi, lakini tutazungumzia baadhi. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameileta ndoa ni mfumo kamili ambao umejengeka kwa aya na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amemuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu, Allah akamwambia, nimekuletea mwenza ili upate utulivu. Lakini kama ilivyo katika maisha, kuna kuzozana, kuna kutofautiana na mengineyo. Lakini sheria ya Kiislamu inatuonesha kuna baadhi ya sababu zinapelekea watu kutalikiana, na Mwenyezi Mungu tunamwomba tunusuru na mambo kama hayo. Sababu ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, ambayo inapelekea talaka kuweza kupatikana, namba moja, adamu ihtirami al-abawain. Sababu ya kwanza namba moja ni wanandoa kuto kuwaheshimu wazazi wawili. Mke kuheshimu wazazi wa mume na mume kuheshimu wazazi wa mke. Hili linapelekea ndoa nyingi kuharibika baada ya mmoja kuona kama mzazi wake haheshimiki na mwenzi wake. Baadhi ya wanawake unamkuta yeye yuko katika ndoa, anamuonesha mume wake kabisa, mimi mzazi wako simpendi. Na hata mzazi wake akija kutembea hamuoneshi bashasha. Mume akimfuata akamwambia, humuoni kama mama kaja? Anamwambia, hapana, mimi mama yako mara nyingi sielewani naye, hata akija hapa mimi sipendi. Hili huwa linapunguza mapenzi. Unaweza kuwa mtu hamna mahusiano mazuri, lakini hakuna madhara unayoyapata, lakini usilioneshi kwa wazi na kumuonesha mwenzio kama mzazi wake unamdharau na hafai. Na wengine wanafikia kwenye hatua anamzungumzia mzazi wa mwenzake maneno yasiyokuwa mazuri. Miongoni mwa hayo, mama yako mchawi, mama yako ni mbaya, mama yako hanipendi. Kumbuka, huyu ambaye unayomwambia hizo habari ni mtu ambaye kanyonya ziwa la huyo mama. Mtoto yuko na mapenzi ya asili kwa mama yake, kwani amemlia bado yuko mdogo. Na watoto wanaume mara nyingi mapenzi makubwa yapo kwa mama zao.
Alafu wewe unachukua unamtukana mama yake mbele yake, unakuwa unaonesha vitendo visivyofaa. Hili linapelekea mapenzi kidogo kidogo yanakwenda yanapungua kwenye roho ya mume wako. Matokeo yake inaweza kutokea kufikia watu kuipata talaka, na Mwenyezi Mungu atunusuru na haya. Tumsikilize kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anavyosema. Anasema Mtume, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min akbari lkabairi ay yal'ana ar-rajulu walidayhi. Qalu ya Rasulallah kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Qala yasubbu abahu wa yasubbu ar-rajulu ummahu fayasubbu ummahu. Mtume anasema inna min akbari lkabair, hakika miongoni mwa madhambi makubwa makubwa asiyoyapenda Mwenyezi Mungu, asiyoyaridhia Allah, anayachukia madhambi hayo. Alisema namna gani? Ayalana rajulu walidaihi, ni mtu kumlani au kulani wazazi wake wawili, anawalani, anaombea dua mbaya. Swahaba wakasema kumwambia Mtume Muhammad, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi, hivi inawezekanaje ya Rasulullah mtu afikie hatua ya kuweza kuwalani wazazi wake wawili? Mtume akasema yasubu abahu, huyu anamtukana baba yake, kisha mwingine anamtukana mama yake, kisha mwingine anamtukana baba yake. Unakutana mtu anamtukana baba yake na anamtukana mama yake. Inafikia mtoto mwanamke anamwambia mume wake, mama yako simtaki sababu mama yako ni mchawi. Akija hapa tunakuwa kwenye mazingira sio mazuri. Mama yako ndio sababu ambayo inapelekea watoto zangu, mabinti zangu hawaolewi. Mama yako amekwisha waweka katika mazingira mabaya, mikosi, nyota kufifia, mpaka hawapati wachumba. Mume akisikia hivyo naye atakwambia kama mama yangu ni mrozi, mama yako ni muuaji, ndio kamuua baba yako. Inatokea watu mnatupiana maneno, pamoja na kuwa mnaishi, lakini haya maneno yako yanaweka ukakasi katika ndoa zenu bila kujijua. Kuna siku nimetembea mahala kule kwetu Burundi, akaja binti mmoja mweupe anajipepea vizuri. Nimekaa sehemu nimetulia, nawaambia wako wanazungumza sasa. Mimi nimekaa kwenye kiti vizuri, nimejifanya kama vile ninasinzia kwa mchoko, lakini masikio yako wima, yanaibaiba kile ambacho anachokiongea. Kawaida mwanadamu, kawaida mwanadamu hiyo. Mmoja akasema, anajisifu, anasema wallahi, mimi kwenye ndoa yangu papite wiki nzima kama hatujafanya vurugu mimi na mume wangu, huwa sisikii raha mpaka nifanye choko choko, anitishe basi, hata kama anataka kunipiga kofi nipige kelele, nasikia penzi linanoga. Na wanawake wanapenda mapenzi ya kara. Kuna wanamume wanajua kupiga ngumi, utasema unachokonoa, utavimba mdomo, utakuwa kama bakuli. Hapana kupima pima mambo. Na kuna wanawake anaifanya sababu, hacha nimchokonoe huyu, acha huyu mwanamume wangu nimwambia maneno tupapuzane. Kuna watu wanaona raha wapapuzane tu, hataki utulivu na usalama. Hayo yanatudhuru katika maisha yetu, yanapelekea mapenzi kufifia na watu kuweza kuachana, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Baadhi ya kina mama, si nyote mnafikia daraja hii, na sintohofia kuyazungumza, na kule kwetu nimekwisha zungumza sana, na nayaleta hapa kwa maana ndio sharhe ambayo inahitajika hapa.
Nyie wakina mama mnafikia baadhi ya daraja, mama wa mwanamume mnakataa watoto wa kwako binti kwenda kutembea kwa bibi yao. Tena unawaambia binti zako miaka 13, 16, ukiwa unaenda kwa bibi yako akikupa chakula umwambie umeswaumu, tena unaenda Jumatatu na Alhamisi tu, asije akakupa vyakula atakupa sumu, ule ni mchawi. Na binti anakaa anamuogopa bibi yake. Binti anakuwa anamnafikia bibi yake. Anayesababisha haya ni wewe mama. Alafu mwanaume anakuja kuona kwa nini watoto zangu mara nyingi wanatembea kwa bibi yao umamani, lakini huku kwangu mimi watoto hawapazoei. Mwanamume anakwenda analisoma hilo, linakwenda linapunguza mapenzi, mnaweza mkafikia katika talaka, na Mwenyezi Mungu atunusuru na hali kama hizo. Sababu ya kwanza tumezungumzia. Katika sababu za talaka ni watu kuto kuwaheshimu wazazi wawili wa mwanamume na mwanamke. Miongoni mwa sababu nyingi, sababu namba 2 ambayo inapelekea talaka kupatikana, tadakhul al-akharina biifsadi baina al-akharin, ni watu kuingilia ndoa za wenzao, majirani, marafiki, ndugu, kuingilia ndoa. Watu wengi wanapenda kuingilia ndoa za watu, kama hawapo hapa, wapo nje. Kuna mtu anaifuatilia ndoa ya mwenzake. Moja, fil mahaba, anakufuatilia kwenye mapenzi yenu. Kuna mtu mume akikupenda, ye roho inaumia. Na kuna wamama mkwe, wewe ukipendwa na mtoto wake roho inamuuma, tena anachukia. Na matamshi mengi wanatamka na kusikia, yule mtoto wangu sio bure, nafikiri nadhani alipewa limbwata, manake mtoto wangu asikii lolote. Na Qur'ani na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad yanatueleza mume umjali mke wako. Majirani, mume akikupenda wanaumia. Marafiki, mume akikupenda wanaumia. Watu wanaingia katika ndoa za watu, na wakiumia watazitoa sifa mbaya, watakuzungumzia mabaya. Yale mabaya wanavyozungumzia ndoa, huku penzi linaenda linafifia kwa habari ambazo mume anazisikia si za kweli. Fil mahabba, kuna watu wanaoingilia katika ndoa zao kuhusu penzi lao au mapenzi yao. Wal muashara, kuna watu wanawaingilia katika ndoa zao kufuatilia maisha yao. Wewe mume wako anaweza kukuaga na kwenda kazini, lakini wewe mke usifahamu mume wako anapokea mshahara wa ngapi. Kuna wakati mke ufahamu mume wako sehemu ambayo anakwenda kazini ni wapi, au fahamu, unamwona anakuja anakwenda sehemu mbalimbali, lakini watu baki atajua huyu mwanaume asubuhi akienda na anakwenda kufanya kazi wapi na anapokea hela ngapi. Watu baki wanajua. Tena wanakaa barazani, vijiweni, huyu simuoni hivi kupita pita hivi na kupita pita, ule mwanamke tu ndio anamnyanyua. Mshahara wake anapata mwisho wa mwezi 100,000 tu. Usimuoni pale bila ule mwanamke kuisha. Huyu anastirika ukweni huyu. Watu katika ndoa yenu, kama wewe unapanga nyumba, watataka kujua nyumba ile unalipa ngapi. Kuna watu wanakaa, anataka ajue mwisho wa mwezi umekwisha lipa. Kama unadaiwa, kuna watu wanajua. Wewe unakaa unafikiria wamejua namna gani, unashindwa. Watu tunapenda kupekua ndoa za watu, tunapenda kufuatiliana.
Walmuta. Jambo lingine, watu wanapenda kufuatiliana katika starehe zao. Toka tu na mume wako mwende mkastarehe. Wewe tu umefika tu, mume kakufikisha hapo, shoga yako kisha kupigia simu. Nasikia ndo umetoka na shemeji. Hujamuaga, hujamueleza chochote. Alafu tena anakuambia kwenye simu, hata ile shati shemeji kavaa mimi alijanifurahisha. Unaona ile suruali aliyovaa ile, akipata shati ya rangi fulani, pale ndio mngekuwa mnatizama nguo aliyovaa wewe na shati aliyovaa yeye. Umeniangusha shoga yangu. Yaani anaonesha mume wako hajui kuvaa. Semeshawaambieni kuna wakati sisi tunakwenda kwenye ndoa, sisi hawa hawa tunakwenda kushangilia ndoa, tunapiga makofi, tunafurahi, tunacheza. Lakini tukitoka tunasema aje? Unasikia mtu kabisa anakuambia astaghfirullah, astaghfirullah, wamependeza, lakini baba harusi ana pua kubwa. Hapana jamani. Kwa makusudi tena anatangulia kusema astaghfirullah, astaghfirullah, na anajua kama anataka kuteta, kusengenya. Kwa hiyo katika sababu ambazo zinapelekea sisi ndoa kuharibika, watu wanaingilia ndoa za watu kuwafuatilia katika maisha yao, halafu baadaye tunatoa maneno yasiyokuwa mazuri, tunajikutana tunafifiza ndoa za watu mpaka watu wanafikia kutengana, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, hayupo pamoja nasi ambaye ataiharibu ndoa ya mwanamke kwa mume wake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, laisa minna. Kuna mtu mwanamke anaweza kufanya jambo ikawa ni sababu ya kuhatarisha ndoa ya watu. Anaweza kwenda kabisa akamwona mume wako barabarani, shemu, naam, njoo kwanza bwana, mimi kuna habari nataka kukwambia. Habari gani? Bwana, lakini usiniweki pabaya, nistiri. Mke wako amekwenda wapi? Ah, mimi ameniambia ameenda harusini. Sio kweli, mimi nimetoka harusini, hayupo, lakini usinitaji. Hizi habari wewe unazisema, unajua usiku huku umekiwasha. Watagombana, wataulizana. Dini inataka kwako wewe kama wewe rafiki yako umemwona ameyafanya hayo, mshauri. Na kama utaona kama kuna uzito, basi muone shekhe mheshimiwa, mwelekeze aweze kumshauri, lakini sio kwa lengo la kutaka kuvunja ndoa za watu. Kuna mwanamke ukimpata mume anakuvisha sana nguo, anakupa, unavaa, unapendeza. Wallahi kuna mtu anaumia rohoni, anataka afadhali utoke, utoke kabisa, hata kama ujumba ule yeye hawezi kuingia ndani yake. Wanawake mnapitia mazingira mazito sana. Kuna mwanamke katika ndoa anaweza kukaa mume wake hayupo, lakini wakituma hela ya matumizi inapitia kwa mama mkwe. Ukitaka andazi kwa mama mkwe, ukitaka mkaa kwa mama mkwe. Kuna wakati asubuhi hupati chai, unasikia hata huzuni kumuomba mama mkwe. Mama mkwe, mtoto akibadili siku atakupa wewe, ugomvi utaanza. Anaanza kumhukumu mtoto wangu, mtoto wangu kapewa madawa. Na haya masuala ya kina mama kuingilia mapenzi ya watoto zenu tuyaache, tuwape uhuru watoto wajinafasi. Mbona wewe ulijinafasi na baba zetu? Mbona unamkera huyu mtoto? Mpe nafasi adeke, adekezwe, Asikie raha kwenye ndoa, hapana kumpampa karaha. Kama mtu malakul mauti kamsimamia juu ya utosi, unampa karaha karaha tu. Kuingilia ndoa za watu na kuingilia mambo ya watu. Tumsikilize kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, anasema lamma urija bi marartu biqaumin lahum athfarun min nuhasin yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum faqultu faqalu man haulai ya Rasulallah. Mtume akasema alladhina yaakuluna luhuma nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma urija bi, hadithun sahih, zama nilipopelekwa miiraji niliona mambo mengi sana. Anasema mpaka ilifikia marartu biqaumin, nimelipitia kundi la watu, lahum adfarun min nuhasin, wana makucha marefu ya shaba, yakhmishuna, na riwaya nyingine yakhmushuna, yakhmishuna wujuhahum, wanajiparua nyuso zao, wasudura, nyama zinatoka, damu zinachiririka, wasudurahum, na vifua vyao. Ndio kazi, nyama zinatoka, ndio wanajiadhibu wenyewe. Mtume akaulizwa na malaika, man haulai ya Rasulullah, hawa ni watu gani? Mtume akasema alladhina yaakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim, hawa ni wale ambao wanakula nyama za watu, kuwateta, kuwasengenya, na wanawaingilia katika utu wao, mambo yao, mfano ujumba wao, watu wanataka kuchunguzi wakufuatilie. Haya tumekatazwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kwanza katika sababu inayopelekea talaka kupatikana, tumesema namba moja, kuto kuwaheshimu wazazi wawili, wa mke na nani na mume. La pili, watu baki kuingilia ndoa ya wenye ndoa, sawa. La tatu tunakuja nalo ambalo linasema katika sababu zinapelekea ndoa kupatikana, ifshaul asrari zaujia, kuziweka wazi siri za ndoa. Wanandoa wenyewe, mmoja wao kuweka wazi, kutoa siri ya ndani ya ndoa. Japo mmegombana, japo mmeudhiana, japo mmefanyiana madhila, inatakiwa mstiriane. Moja katika kustiriana, inaweza kutokea mwanaume akatumia kitendo cha kinyume na maumbile. Haipaswi mwanaume kuitoa siri hiyo kuzagaza kwa watu, wa ila inahitajika mke, nenda kwa shehe yule ambaye unajua kama hana tabia ya kutoa siri, libaki baina yenu nyinyi wawili na shehe kutoa nasaha na kukuelekezeni. Lakini sio mtu tu uachike. Ukishaachika huko barabarani, kila mwenye kuja kuona, nimetoka katika ule ujumba, yule mume ba ni hatari, yule mume anapenda kwenda kinyume cha maumbile, hafai kabisa. Sasa huyu mwanaume anataka mrejeane, alafu umekwisha sema sema hivyo na anakwambia nimekwisha tubia yale siwezi kurudia. Mtarejeshana vipi na wewe umekwisha sema sema hovyo? Manake kuna wanawake wanasema unafini kipindupindu cha mtu amekula habatil mulk. Acha kutoa siri. Na katika sababu zingine zinapeleka hilo hilo moja hilo ili ambayo tumo namba 3 inapelekea kupatikana kwa talaka ni mke kutoa habari ambayo mume hataki mtu mwingine haijui isipokuwa mpaka kwa idhini ya mume akwambie. Moja, mume yuko katika hali mbaya ya kimaisha, kazi imekataa, alafu mume wako hataki mtu yoyote alijue.
Sheria inakukataza hata kumwambia mama yako kwanza mzazi haraka haraka, kwa sababu kuna wakati mume akijua kama ulimwambia mama yako litamuuma, ataonekana kama ni mwanamume asiyofaa, na mwanaume kuonekana kama hafai, hajiwezi na amechukua mtoto wako, hapendi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kufikia katika matatizo, lakini kwa muda yanaweza kutoka. Mume wako yuko katika ufakiri wa muda, mnaweza mkajisukuma. Usikimbili kwenda kutoa siri. Na siri namba moja ambayo tunayokatazwa katika vitabu na dini ni mtu kutoa aibu ya chumbani kuileta barazani na kutoka barazani kwenda uwani. Mahmakani. Anaweza tu mtu ikatokea mwanaume hali ikambadilikia, hali yake ya kiume ikambadilikia kwa wiki mbili, kwa mwezi, mazingira yakawa sio mazuri. Shoga yako tu anakuja, shoga yangu ni aje? Salama, mnazungumza, umeshavamia. Shoga yangu, mimi hapa sina taraha ya kupika hapa. Mume wangu siku hizi ni tabani bin ubani. Mume wangu hamna lolote. Watu wakisikia hizo habari, hamna lolote, kwani hamna kitu. Na hii hali ikiendelea nitatoka kwenye ndoa. Aibu kubwa kwa mwanaume. Aje kusikia unatoa habari aonekane kama yeye anashindwa suala hilo. Kwa hiyo wewe sio njia sahihi uliopita kumwambia rafiki yako. Kumbuka kama rafiki yako ana rafiki yake, atamwambia una habari mwenzenu msimoni pale anapendeza na kuvaa dira, kutengeneza nywele, hana raha yoyote, yule mume hamna lolote. Ndio maana unamuona ataka hawa anakunywa na meza chupa nzima, anakunywa alkasusi chupa mbili na nusu. Mume hawezi kuridhia. Njia sahihi ya wewe katika hali hii ambayo mume yumo ndani yako, kwanza mfariji, usimwongezei mawazo, usimzidishie mawazo. Halafu nendeni kwa daktari bingwa atoe ushauri na njia za kuweza kutumia kuliko kwenda kutoa aibu ya ndani. Hivyo hapendi kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadith huwa tukizungumza mambo tunazungumza na mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ana al'abu ma'al ghilman, alinijia Mtume. Anas anasema alinijia Mtume na mimi niko ninacheza pamoja na vijana wenzangu, tunacheza. Wa ana al'abu, na mimi nikicheza ma'al ghilman, pamoja na vijana wenzangu. Anasema qala fasallama alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapita Mtume akatutolea salamu, assalamu alaikum. Anas anasema tukaitika wa alaikum salam. Fabaathani ila hajatin, Anas anasema Mtume akanishika mkono, alafu akanipa siri, akanongoneza sikioni, akanielekeza sehemu nende. Hiyo sehemu nikenda, alafu nilikuwa na ahadi hiyo siku ya kwenda kumtembelea mama yangu, nikachelewa. Mama akanisubiri, akaniandalia chakula, sijatokea kwa sababu nimetumwa na Mtume Muhammad. Anasema nikaja mpaka nikamletea ujumbe Mtume wetu Muhammad. Sasa alipokwenda kwa mama yake Anas ibn Malik, anasema mama yake akamwambia, kwa nini umechelewa? Akamwambia, nimechelewa kwa sababu Mtume alikuwa ameniagiza sehemu, nilikuwa nimekwenda sehemu hiyo, nimerudi nikamrudishia majibu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yake akamwambia, ni jambo gani ambalo Mtume alikutuma? Akamwambia, innaha sirru, Mama, sikwambii, ni siri. Mtume alinongoneza, tulikuwa vijana wengi, akanita pembeni akaninongoneza, sababu wengine wasisikii, ni siri, siwezi kukwambia. Sikiliza maneno ya mama yake. Mama yake akafika anamwambia mtoto wake Anas, akasema la tuhadithanna bisirri rasulillahi ahada, mwanangu, kama umepewa siri na mtume akakupa siri hiyo, ihifadhi, usimwambie yoyote. Kisha Anas ibn Malik akamwelekea mwanafunzi wake Thabit, akamwambia, ewe Thabit, wewe ni mtu wangu wa karibu, wallahi ingekuwa kama siri inaruhusika kuitoa, wallahi ningekwambia, lakini mtume kunitoa pale, kunileta pembeni, kuninongoneza, ni siri nitakufa nayo. Lakini leo wanawake, baadhi ya wanawake hata katika ufidhuli, akitembea tu kidogo na mwanaume, badala ukimbilia toba, anakimbilia kutoa aibu za ndani. Usimoni pale na kupita pita, hamna lolote, ni mayitil hai, mtoto ule si riziki. Ukishasema wengine wanasikia, wengine wanasikia. Kumbe kuna wakati unaweza kuwa wewe umetenda naye kile kitendo, alikuwa kwenye udhuru fulani, wakati unachafua jina lake, unamchafulia, anaweza kwenda kuchumbia, kumbe yeye yuko vizuri, ukawa umemharibia jina, mchumba akamkataa kwa maneno yako, kumbe ni mtu safi mwenye kufaa. Tuwe tunastiriana aibu, tutapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama ametubashiria pepo kwa kuyatenda yaliyokuwa mema. Katika sababu zingine ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika na kupatikana talaka, al-ikhtilat, mwanamke kuwa na mazoea sana na wanaume. Tena kuna wanawake wana mazungumzo ya kiufidhuli, ukisikia haya mazungumzo unasikia huyu ni malaya. Unasikia mimi basi nakuwa na marafiki wanawake. Ni masutwa sutu. Warafiki zangu ni wanaume. Ukijua ujue ni malaya mkubwa mfidhuli. Aje warafiki zako tu watakuwa tu wanaume. Mimi warafiki zangu si wanawake, ni masutwa sana. Wanatetana sana. Rafiki zangu mimi ni wanaume. Huyo ni mzinifu chini chini. Kwa wao wanaume. Mazoea na wanaume. Hivi hamfahamu? Nataka kutoa siri. Natoa siri. Hivi haufahamu kama uko na mume wako alafu ukamleta mdogo wako ana miaka 12, 14, 13 aje kukaa kwako, haujui kama nyumba yako iko hatarini? Wanaume kama ni watu wabaya. Kwa wanaume wanatenda mengi sana. Wewe uko nje unajifulia nguo zako, mara moja mdogo wako kaingia ndani, mume wako mara kampiga kofi kiunoni. Ah, shem sitaki. Anakwenda. Wewe uko unafua hujui lenye kutendeka ndani. Mara kidogo binti yuko barazani anatizama TV, kaingia mara moja anakutizama tu kwa nje kama upo, basi kisha mshika kidogo matiti, shemu mistaki. Mambo yanaendelea hivyo. Na kuna wengi miongoni mwa mabinti wanatembea na washemeji zao, na wengi wanaharibu ndoa. Na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wadhuhula ala nisa, jitahadharini na kuingia katika vyumba vya wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, mmoja katika Ansari akasema kumwambia kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, afaraaita alhamwa, unaonaje shemeji? Mtume akasema alhamu almaut, muogope shemeji Kama jinsi mtu unavyoogopa kifo kisikufikie. Maana yake unaweza kutembea naye ukaharibu ndugu na watu wakawa maisha wasizungumze. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki na azistiri ndoa zetu. Kwa haraka haraka, sababu ambazo zinazopelekea kupatikana kwa talaka. Namba moja, tumezungumzia kuto kuwaheshimu wazazi wawili wa mwanamume na mwanamke. Sababu ya pili, kuingilia ndoa za watu katika mapenzi yao, maisha yao, starehe zao na kuwafikiana wao kwa wao. Lingine ambalo tulilozungumzia, mmoja katika wanandoa kutoa siri ya ndani ambayo inahitajika mtu aweze kumstiri ndugu yake Muislamu. Sababu ya tatu, mwanamke muolewaji kuwa na mazoea na wanaume ambao sio haruhusiki kuwa nao, sio ndugu zake, ni mojawapo katika sababu inapelekea ndoa kuweza kuvunjika. Zipo zingine sababu nne ambazo zilizobaki, lakini muda hautukubali. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.